Yes bana, mtazamaji wa Bona TV na Lokoma TV, niko na bosi wa Daogro. Nimeipatia sasa hivi. Niko na bosi na CEO, ndo CEO mwenyewe. Kwanza hongera kwa upambanaji ambao unaofanya.
Asante.
Kitu kizuri sana kwa mtoto wa kike kama wewe.
Asante sana.
Nini kilikusukuma na ukasema kwamba lazima nifanye, lazima nithubutu?
Kwanza kabisa ni kitu ambacho nakipenda na ni kitu ambacho nakiperform katika maisha yangu ya kila siku. Kwa hiyo ilikuwa tu sio kwamba msukumo wa kufanya, ila ilikuwa ni wajibu wangu kukifanya. Yeah.
Zilikuwa ni ndoto zako?
Yeah, akati yani kwa ambacho najua nilikuwa napenda urembo. Then katika kujitafuta kwenye urembo ndo nimejikuta nikiwa hapa. Ndio maana nasema ni kitu ambacho kipo kila siku kwenye maisha yangu. So by the time nakiperform nikajikuta inanipelekea kunifikisha hapa nilipo.
Ulihusika pale kama CEO. Ilikuwaje ile? Harmonize aliwatafuta nyinyi au nyinyi ndio mlimtafuta yeye?
No, mimi ndo nilimtafuta. Yes.
Na ilichukua muda gani labda yeye kujibu message yako?
No, haikuchukua muda kabisa. Nilimpa proposal, nilipompa proposal akaniambia kwamba are you sure about that? Nikamwambia, tukapanga date ya kwenda kufanya trial, nikamfanyia majaribio, basi hakutaka hata kuuliza. Akaniambia okay, dai. Nikampa contract.
Kwa mtu kama Harmonize ni msanii mkubwa, kuna wengine labda wanatamani kufahamu unafanya for free ama kuna percent ambayo Konde anakulipa kwa namna moja ama nyingine?
Ananilipa vizuri sana.
Analipa
Vizuri sana.
kwa wakati.
Vizuri sana.
Kwa wakati?
Vizuri sana, yani zaidi ya sana.
Zaidi sana. Ni kiasi gani kwa huduma kama ile ambayo unamfanyia Harmonize labda mtu akihitaji?
Kuhusiana na price nisingependa kuziweka hapa hadharani, ila huduma zetu ni huduma ambazo ni rahisi, mtu yote anaweza aka afford. Kwa hiyo mtu follow kwenye page zetu za Instagram, DM, contact kama hizo 0674 240 137, tutawapa price na utapata ambacho unastahili. Yeah.
Waswahili wanasema kwamba kwenye jambo lolote hakukosi changamoto. Nafikiri umekutana na Harmonize, ndo mara yako ya kwanza labda umekutana naye. Ni changamoto gani ambazo labda uliweza kukutana nazo?
Yani nilikuwa nafikiria labda maybe kwa kuwa hivi labda itakuwa hivi. So to be honest, sijaona changamoto kubwa sana zaidi ya time tu. Kwamba kwa aina ya wateja ambao nilikuwa nikiwahudumia ni watu ambao wako on time. Lakini kwa hiyo imekuwa different kidogo kwamba unaweza ukaenda appointment muda fulani lakini no wonder ukamaliza 2 hours. Yes, ukisubiri labda.
Umefika mjengoni lakini bado unaendelea kumsubiri.
Yes. Ana vitu vingi anafanya. Kwa hiyo muda tu ndo changamoto.
Kuna ile moja niliona mko garden mnamfanyia scrub usoni, lakini hapo hapo kwenye scrub Harmonize alikuwa anakula sigara, moshi mwingi sana. Kero kama zile kwako unaziendo vipi?
No, ukizingatia pale ni garden, so kuna hewa pia inapita. Kwa hiyo hata akismoke haitu affect chochote kwa sababu ni tuko nje, so hewa inaenda. Kwa hiyo no, hai affect chochote, kitu chochote. Sana sana as long as ana relax, this is what we are looking for. Want the best from our customer, and if it's make him feels happy, we don't mind.
Na pia nasikia mnafanya na massage.
Yeah, tunafanya massage pia.
Serikali sasa hivi imekuwa inatolea jicho sana sehemu za massage, au baadhi ya watu wamekuwa wakizitumia vibaya na kufanya ni biashara ambayo ya kuuza miili ya watoto wa kike.
Kabisa, yani napenda sana kuipongeza serikali kwa sababu imechukua hatua kubwa ya kuzingatia vitu kama hivi. Kwa hiyo nadhani ni hatua kubwa, na hata hizo masaji ambazo zinafanya in professional way watajikita labda kutafuta elimu ili kujiboresha, wafanye kitu kilicho sahihi. Kwa hiyo serikali napenda iendelee kuwa strict kwa zile masaji ambazo wanafanya nje ya professional, kuzisimamia ili mwisho wa siku watu waione maana ya professional massage asilia. Yeah.
Na katika wakati mnamfanyia Harmonize huduma, mnampatia huduma, niliona amepaka rangi paka kwenye vidole. Alitaka yeye au nyinyi ndio mlimshauri bwana, hebu kipaka hii kidogo kuna kamuonekano kanaweza kupatikana kwako?
No, ye mwenyewe alitaka.
Kwa sababu kama nilivyokuambia Harmonize ana exposure na sio exposure aina wengi, kama nilivyokuambia wateja ambao ninawahudumia ni watu wana exposure. Kwa hiyo ukiwa na exposure huwezi ukaona kama ni kitu cha kushangaza. So ni kitu alikitaka na sikushangaa kwa sababu pia nishakutana na customer wa aina hiyo ambao wana apply nail polish. So
Kuna baadhi ya watu ambao wakitaka huduma kama kufanyiwa massage nyumbani waga wanachagua labda mtu, bwana, hebu nitumie picha za wadada wa kadhaa kadhaa kadhaa, niangalie yupi ambaye anaweza kunifanyia huduma. Hii yenyewe pia mnafanya?
hatufanyi kabisa. Unaweka appointment, kwa hiyo utapata availability ya mtu ambaye anapatikana, kwa sababu timu yetu ni timu ambayo ni professional na wote wanafanya kazi kwa standard moja. So hatuna hiyo huduma ya kusema tunatoa picha, no. Wewe unaweka booking then, na most of the time wateja wangu wengi huwaga naenda na timu yangu, mimi nafanya setup, so hakuna kitu kama hicho.
Na mkiwa labda mnaenda nyumbani kwa mteja, huwa mnaondoka timu ya watu wangapi?
Inategemea na huduma anayofanya na ni watu wangapi. Yeah.
Ningependa kufahamu Harmonize anafanyaga huduma ngapi kutoka kwenu?
Inategemea, lakini mara nyingi napoenda huwaga anafanya full board, like body treatment, like atafanya scrub, atafanya manicure, pedicure, lakini naona ni mpenzi sana wa facial, uso sana.
Uso sana. Na wewe ni mtu unafanya sana masuala ya urembo. Ulivyokutana na Harmonize kwa mara ya kwanza, uligundua ni vitu gani ambavyo alikuwa anavikosa katika face yake? Kwa sababu tunaona sasa hivi kidogo face imepata kama muonekano.
Kwa kweli alikuwa ana ngozi nzuri tu, lakini ilikuwa tu dry kidogo. Yani ilikuwa inahitaji vitu tu kidogo kuviongezea ile moisture. So at least hata yeye pia nadhani alikuwa ana take care of skin. Yani kuna product labda alikuwa anatumia. So sema tu tofauti ni kwamba kumekuwa na ubora zaidi kwenye product ambazo tulizompatia. Yeah, kwa hiyo haikuwa ngozi yake kwamba mbaya. Nyinyi wenyewe mnaona previous, mnaomfuatilia. Ana ngozi nzuri tu sana, natural skin tone. Kwa hiyo tulivyokuja kumuongezea product zetu zikamletea more shining. Yeah.
Kama daktari, vitu gani ambavyo uliviongeza pale?
Pale no, sikuongeza chochote, lakini ingredient zetu tu kwenye product zetu kwa kweli is very powerful. Unaweza ukaona feedback kwa wateja wetu, kila anayetumia hatujawahi kupata complain really. Yeah, ni product ambayo mtu yote akitumia ni lazima atamwambia mtu mwingine.
Tutarajie siku moja tumuone Harmonize ni balozi wa Daogro.
Yani bila shaka hapo penye naweza nikasema ni blinded balozi wa Daogro Beauty. Yeah, so yeah, tutarajie mengi makubwa zaidi.
Mimi nishukuru sana na hongera pia.
Asante sana.